Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukurani nyingi ziende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi na muumbaji wa viumbe. Sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia pongezi nyingi zikufikieni nyinyi ambao kama mnanifuatilia mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii Facebook kama Haji Juma, lakini pia vile vile Instagram Haji Juma, lakini pia vile vile katika mtandao wa TikTok kama Sheikh Haji, lakini pia katika peji yangu ya na channel yangu ya YouTube ZH_TV. Leo nakuja tena kitu hichi hapa muhimu sana. Hapa katikati nilikuwa na mambo mengi kwa sababu nilikuwa nimesafiri kwa ajili ya kutafuta kwenda kuchimba madawa na vitu vingi mbalimbali kwa ajili ya afya zetu. Hapa na kitu hiki mkononi, unaweza kukizoom vizuri, kukisogelea vizuri taratibu, ili kila mtu apate kukiona. Hichi hapa, huu tunauita ni mzalia nyuma, mzalia nyuma. Sogea kidogo, tunauita ni mzalia nyuma. Mzalia nyuma ni hata wenyewe unavyouona ulivyozaa watoto wake wanazalia kwa nyuma kweli, yaani maua yake yanakuja juu, lakini mbegu zake zinatokea kwa nyuma. Umeita mzalia nyuma, na mwingine anaweza kuita kwa majina ambayo kwamba unayo ya dhani, lakini cha kushika ni kwamba ushike utazame namna ulivyo. Ishu sio majina, na mara nyingi nakwambieni kila mara, mimi sifundishi majina ya vitu mara kwa mara, nafundisha dawa. Hii hapa mzalia nyuma, dawa ya kwanza, chango kwa wanawake. Mwanamke anafika mahali ameolewa, lakini hashiki ujauzito, anachelewa kushika ujauzito. Au mwanamume ikishafika tu mawingu, kwa mwanamke inakuwa ni chango, kwa mwanamume inakuwa ni ngiri. Sasa nje na ile zingi ina mazima ya kuzieleza kwenye ngiri, lakini pia hii inaweza kusaidia kwa haraka. Lakini kujitibu zaidi, fuatilia peji yangu kwenye Facebook, wapo utapata dawa za ngiri nyingi sana. Sasa chukua hii mwanamke ambaye una chango, ushaichukua nani kama hivi, ikunje kunje hivi, kunja kunja kunja, itwange, twanga, usichemshe, twanga tu, twanga twanga twanga. Ukitwanga ishalainika, ukiweza kublend ni vizuri, lakini kutwanga pia ni bora, kwa sababu utakuwa umefanya asili kwa asili. Twanga vizuri, twanga vizuri, alafu tia maji kufuatana na wingi ambao kwamba upo kwenye hii dawa. Kama ni kiasi kama hiki, kikombe kimoja cha kahawa kinatosha, kwa sababu itengeneze iwe kali ili ikapambane na wale na ile tatizo pale. Ukisha itwanga vizuri, ushatia maji kiasi kama hiki, kama kimoja cha kahawa tu, tia pale, chuja vizuri, iwe safi, isiwe na haya maganda maganda, kwa sababu utapata ukakasi wa kunywa. Andaa dawa yako vizuri kwa weledi mzuri. Baada ya hapo, kunywa asubuhi, kunywa na jioni, siku hizi tatu. Ni chungu, lakini inakusaidia. Chango litaondoka na utaweza kushika ujauzito kwa haraka. Kwa sababu ya nini? Mwanamke anapokuwa na chango ni vigumu kushika ujauzito. Yashike haya. Kwa mwanamume, ngiri, chemsha, chemsha iwe unakunywa ya moto kama vile unavyoona chai, ichemshe yote hii. Lakini kama unaona ngiri bado haiondoki, fuatilia mtandao wangu wa kijamii kwenye Facebook, utajifunza pata, utaona dawa za ngiri ziko nyingi sana. Umeshindwa kuandaa, njoo mimi nitaweza kukuandalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.